Karibu sana Sizonje. Hii ndio nyumba yetu tulipoficha mundu za kupondea wezi. Nyumba hii Sizonje ina vyumba vinne, vitatu havifunguki, kimoja hakina mlango, japo kina watu ndani na hawaongei Kiswahili. Sizonje kule tulikotoka panaitwa jikoni. Una haja ya kwenda kule, kumejaa wapishi. Sasa hivi wanapika, wanakupikia wewe, ule ulale, ukiamka muongee nini hasa ujio na dhima ya safari yako. Wanashangaa, mbona ghafla? Hapo vipi hapo mzee? Mimi mtazamo wangu naunga mkono. Naunga mkono vita hii kwa sababu jambo lolote lazima kuwe na sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo kitendo cha mheshimiwa yeye kuichukua kama ajenda ya kitaifa, kutaka watu wajadili kama ajenda ya kitaifa, hilo ni jambo la heri, ni jambo la kupongezwa na ni jambo la kuungwa mkono nadhani na watu wote, kwa sababu nia ni kuondoa kama sio kupunguza kabisa. Kwa hiyo anaposema vita, kwa sababu watu tumekaa tunasema pembeni, tunasema tunalalamika, vijana wanaangamia, vijana wananing'inia, kwa sababu sio jambo la kufurahisha. Unapita barabarani unamwona mtu anatembea huku kalala, yani hiyo ni shida. Sasa vijana ile unategemea tutakuwa na vijana wa aina gani kwa muda mrefu? Kwa hiyo watu wameongea pembeni kwamba serikali haichukui jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba ili jambo inashughulikia. Kwa hiyo yeye alipoamua kushughulikia akaona njia hiyo ndio sahihi yeye sehemu ya kuanzia, ili itengeneze mjadala wa kitaifa, lakini pia kutaka kuona jinsi gani tunaweza tukamaliza hili tatizo kama sio kulipunguza. Uhusiano wangu na taifa uko vizuri kwa sababu yeye ni rais wa kitaifa. Kwa hiyo uhusiano wangu na kiongozi wa kitaifa uko vizuri, lakini uhusiano wangu yeye kama John Pombe Magufuli kama mtu na mimi sidhani kama huo unaweza kuwa mzuri, lakini kama kiongozi wa nchi uko vizuri na mafanikio. Ndio maana niko hapa Global leo natamba, kwa sababu ina maana wewe umeniona nimekula kula shavu kidogo ukaona huyu jamaa tumuulize. Kwa hiyo mimi naendelea kula shavu. Kwa hiyo watu wakiniona tena hapa wanaona Mpoto anaendelea kula shavu. Na sisi wasanii tunatafutaga promo, sio? Tukionekana mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo mimi naona tuko sawa. Yule jamaa kusema kweli mimi mwenyewe alinishangaza kidogo, kwa sababu mimi watu wengi wanaamini Mpoto ni mtu ambaye anafunika funika. Sasa wakati unafunika funika na mtu anakuibukia hapo hapo anasema usifunike, hii ngoma iko hivi. Kwa hiyo na ukiangalia ni kiongozi wa nchi, kwanza mimi kwangu naiona ni heshima. Heshima kubwa katika wasanii wote waliokuwa Tanzania. Rais wa nchi anasema huyu ndio msanii ninayempenda, ndio msanii ninayemuelewa. Ndugu yangu, hakuna mtu asiyependa sifa duniani, hayupo hajawahi kuzaliwa. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo nafurahi na ninapenda na nasema kwamba hata makampuni, mashirika, taasisi waone kama mtu ametamkwa na rais na yule ni kiongozi wa nchi, watu waitoe dili kidogo, kwa sababu yani wanasema hiyo ni endorsement, kani endorse kwamba huyu mtu anakubalika, kwa hiyo mtumieni, si ndio manake? Sasa dili haziji, sasa hapo inakuwa connection na kwa haipo hapo kidogo. Kijiji bado kinaendelea katika kuundwa na bado tunajipanga. Kipo Mkuranga, ni kilomita, ni dakika 40 kutoka City Center Dar es Salaam, sio mbali sana. Lakini lengo langu ni kuona, ni kutengeneza wasanii ambao watakuwa na tija katika nchi yetu ya Tanzania. Napozungumzia tija, hatuzungumzii, unajua katika biashara sanaa kuna mambo matatu. Unatengeneza jina la kwako kama wewe, unafanya mziki ili upate hela, lakini unafanya mziki pia kwa ajili ya heshima ya nchi. Sasa ndio tunafanya vizuri, lakini hatutambuliki kama Watanzania. Yaani ni haijafika wakati wa kusema kwamba huu mziki ni wa Tanzania kwa mara moja. Yaani ukisikia mziki kutoka Kongo unasema huu mziki kutoka Kongo. Ukisikia mziki kutoka Nigeria unasema huu mziki kutoka Nigeria. Ukisikia mziki kutoka South Africa unasema huu mziki unatoka South Africa. Ukisikia kutoka Ghana, Senegal unasema huu mziki kutoka Magharibi, Ghana, Senegal. Lakini ukisikia nini ili useme kabisa huu mziki unatoka Tanzania? Kitendo cha kukosa ni kwa sababu tumekuwa tunashikashika vitu. Tumekuwa hatutaki kutengeneza kitu chetu.
Watu watakao kwenda pale kazi yao itakuwa hiyo tu, ni kufanya mziki na kulima. Watalima kwa ajili ya kujizalishia chakula chao, kwa sababu sina hela kumpa mtu chakula, atalima mwenyewe ili ale. Lakini kikubwa pia tutatafuta wataalamu waende wakatoe semina elekezi kuhusiana na issue mbalimbali za utaifa, ili mtu akitoka pale akija kuimba aimbe kitu chenye element, chenye chembe chembe ya utaifa wa Tanzania. Ndio lengo langu kubwa, na pia kuacha legacy, kwa sababu leo hii umeona toka nimekuja Global hapa ishapita mwaka, kwa hiyo mpaka nije tena hapa mwakani, kwa hiyo hapa promo inapungua, si unaelewa? Kwa hiyo lakini nikiwa na watu ambao nimezalisha watakuwa wanasema nimepitia kupitisha na mimi jina langu itakuwa natamkwa tamkwa na mimi nitaendelea kupiga hela huko nje. Hakuna neno baya kama kushindwa vita. Yaani siwezi kusema mbele ya kamera hapa mziki unapotea wa asili, haiwezekani. Vita vya maji maji tulikuwa tunaambia twendeni mkapigane, ukipigwa risasi sema maji, si ndio walikuwa wanaambiwa. Sasa mimi leo hapa kweli kama mdau niseme unapotea na unakufa, mimi nasema haufi. Tukikaa nje ya kamera nitakwambia unakufa, lakini hapa haufi. Ni wengi, kuna wengine kidogo, kuna kituo cha huku cha kiko huku Tegeta kwa mbele, kuna vijana pale kama wanne, lakini na watoto ambao niliwachukua wale wanaoishi na albinism wa Buhangija kule Shinyanga, au naendelea nao hata likizo walikuwa nyumbani kwangu, wanaendelea vizuri na nimewatia moyo kwa mimi kama baba yao, na wamefanya vizuri. Mmoja amekuwa nafasi ya 4, mwingine amechukua nafasi ya 11. Kabla ya kuwachukua walikuwa wafanye vizuri shuleni, lakini mimi niliwaambia ili mimi niwe baba yako lazima usome. Kwa hiyo baada ile sentence kuambia na ukaribu, wanafanya vizuri kweli, wanafanya vizuri. Sio jambo zuri sana kuelezea unafanyaje, lakini na mimi nasema wanafanya vizuri. Bendi yangu mimi kusema kweli bwana, almost kama imekufa hivi. Yaani hapa nisifiche wala nini, lakini situmii bendi ya Banana peke yake. Mimi natumia bendi yoyote nitakayokuta. Kama ukiangalia hiyo issue ambayo ya nilifanya Magufuli, nilitumia bendi ya Msondo. Lakini kitu kikubwa, wasanii wengi kila mtu anafanya kitu kwa sababu. Waimbaji wengi ambao nilikuwa nao katika Mjomba Bendi, wengi walikuwa wanataka tupige kwenye bar, tupige kwenye kumbi za starehe, kwa sababu kikubwa zao kikubwa ni zile ofa, lakini pia na kupata marafiki wapya wa usiku, na zile fame za kuonekana kila wakati. Sasa mimi nafanya kazi kwa matukio. Sasa matukio wakati mwingine nakaa muda mrefu bila kupata kazi. Kwa hiyo mtu anaona bora niende sehemu fulani nitakuwa napiga kila siku napata ofa ya bia na vitu vingine na nini. Lakini pia kufanya na Banana, si kufanya na bendi ya Banana, tunafanya na bendi, tunachanganya. Wakati mwingine natumia wanamuziki wangu, wakati mwingine tunatumia wanamuziki wa Banana, lakini kikubwa ni kwamba mimi na Banana mara nyingi tunakuwa pamoja kwenye hizo kazi. Sijui kama nimekujibu vizuri. Ili kuondoa dhana ya kwamba kuna mahusiano kati ya ushirikina. Unajua watu wanaamini kama mimi labda mganga wangu kaniambia. Kwa hiyo sasa hii issue kwamba kaambiwa na mganga inakera wakati mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine unavaa kidogo ili watu waone kwamba hakuna mahusiano ya uchawi pale ndani. Ni kwamba yule jamaa kama brand yake, lakini na sababu ambazo nishawahi kuziongea hapa, nishawahi kufanya interview kama hii, nishawahi kujibu. Kwa hiyo sitaki kuzirudia sababu, lakini kikubwa ni kuonyesha kabisa hakuna connection yoyote kati ya ushirikina na mafanikio ya Mpoto. Hiyo ndo sababu kubwa ndugu yangu. Na hapa sijavaa kwa sababu pia hapa nawajua hapa watu ndani. Watanipiga picha, wataniharibia pozi bure kila siku. Mpendwa mjomba, tumetenganishwa na ukuta. Sidhani kama utatutembelea tena kama msimu uliopita. Japo kwa sasa utakuwa adimu, pokea salamu zangu. Ukienda msibani aliyefiwa utamjua. Atakuwa amevaa tofauti na wenzake na machozi yasiyokauka. Mimi najua ni wewe mfiwa ulio na huzuni msiba wetu kuubeba. Ala moja haikai panga mbili. Gimba lisilo akili Waswahili husema ni gogo. Taja magogo yote, la mbuyu si la mvule, gome la udi si la mnuka uvundo isiyokuwasha hujailamba. Pokea salamu zangu mjomba. Ola wendako kabla hujafika, osha uso ndipo uwa nje. Pashoka hapaingii kisu. Tukifunga mikanda matanga taisha upesi, kwani zindiko la muoga ni kemi. Ukistai mke ndugu huwezi kuzai naye. Mimi sina bifu na mtu yoyote mimi. Labda nianze kutengeneza kama yanalipa.
Hapana, mimi narejea, hatuna shida yoyote, tuko sawa tu. Mambo yaenda vizuri tu. Wanasema bora nisikupe kazi tuendelee kuwa marafiki kulikoni nikupe kazi tuje kuwa maadui. Kwa hiyo ukaribu wangu na JD ulikuwa wa kawaida na bado unaendelea kuwa kawaida. Hatukuwa karibu hivyo ambavyo watu wanazungumza, lakini hatuna shida na hakuna tatizo lolote. Hata yeye akiulizwa atasema sina tatizo, tulikutana kwenye event moja na tukasalimiana tukawa tuko sawa tu, hamna tatizo lolote. Labda kama nianze kama itanipa kiki naweza nikaitengeneza tu hiyo. Kabadilisha jibu hapa saizi kwa story ya mji. Yaani kwenye sehemu mtu anapigwa kisu anataka mimi niende. Ah, hiyo sitaki bwana, siendi huko. Yaani mtu anapigwa kisu sijui vita sijui ugomvi mabibo ndo niende. Wakishamaliza kugombana wale, mimi ndo natakiwa kujitokeza. So wanapigana mimi ndo naenda. Ah, hiyo sio balozi wa amani. Mimi nawapenda na naomba waendelee kuniunga mkono kazi zangu. Waendelee kunipa shavu na hii ngoma ikija wasambaze kwa watu wengi ili tuendelee kuwepo. Mimi nataka promo zaidi jamani. Kwenye Instagram natumia @mrisho Mpoto. Utaona picha pale, ukiona picha nimepiga na Magufuli ndio hiyo hiyo, unatakiwa kufollow hiyo account. Lakini pia kwa ajili ya booking na kazi zangu, kama unataka kufanya kazi na mimi nije, napatikana kwenye 0712 05 67 48. Moja kwa moja tunaongea, tunafanya biashara. Lakini email ni mpoto@yahoo.com. Facebook na Twitter natumia Mrisho Mpoto. Asante sana, nashukuru pia.